E bwana, tunafahamu kwamba leo Mwijaku alikuwa na press conference ambapo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi walitarajia ni kwenda kuzungumza na issue ambayo ilikuwa inaendelea mitandaoni kuhusiana na kesi yake yeye pamoja na Tanasha Donna Oketch. Au sio?
Kabisa.
By the way, tumeweza kuona kwamba jamaa ameomba msamaha bwana, akajishusha.
Ya kushuka bana, ameamua, ameona maneno yamekuwa mengi mtandaoni.
Eh? Eh,
Unajua alikuwa amemwandama sana watu, wafu walikuwa wanashangaa jamaa mbona yupo kimya?
Alikuwa amemwandama.
Yaani watu wanalaumu lakini jamaa yupo kimya bana.
Yeah.
Unajua mimi tulitoka juzi tulipowasanua wana Together Online kuhusu jana, ilikuwa ni jana
Kuanzia juzi yani, kuanzia kwanza kwa nani?
alipoposti alipoposti akiwa na Koshamte, akiwa na Petman, Nesti, alikuwa ameongea kifamilia sasa pale, umeona kwamba ameongea sasa, ikabidi sasa wananchi na wenyewe wajue, maana waliendelea kucomment kwamba omba msamaha bana, Tanasha atakupeleka mahakamani hivyo na vile.
Okay, ilikuwa ni jana hiyo, ilikuwa ni jana. Yeah.
Kwa hiyo ameamua ite conference kwa waandishi wa habari, kwa ndo ameamua sasa kuongea sasa live kwamba bana, haikuwa vile bana, mimi sikumaanisha.
Unamaanisha kwamba jana kipindi ambapo alionekana yuko na Uncle Shamte Petman, yani ile familia ya Diamond, au sio?
Ya, ya.
Ndo kasema kwamba labda jamaa itakuwa ameenda kuomba msamaha kwa Diamond, au sio?
Aliomba msamaha kwa Diamond, ya.
By the way, jamaa ameweza kuomba msamaha bwana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch inavyoonekana ni kwamba alikuwa ameshachukua hatua.
Ya, alikuwa ameshaenda mahakamani.
Ameshampeleka mahakamani na mahakamani aliitwa na baadaye akaenda kuzungumza, akaulizwa kwa nini unasema mtoto wa Nasibu ni wako?
Ni wa kwako mimi.
Kwa nini unasema mtoto wa Diamond ni wa kwako?
Ni wa kwako.
Akasema bwana yule ni wa kwangu kwa sababu mimi nimetoka Kigoma na Nasibu anatoka Kigoma vile vile.
Ya.
Lakini vile vile kutokana na dini yake ya Kiislamu anasema kwamba mtoto wa mkubwa mwenzako ni wako. Kwa hiyo kuna vitu vingi, alafu pia anasema yeye anaishi kitamaduni bwana. Na kweli ukiangalia wanasema mtoto wa jirani yako ni wa kwako, au sio?
Ni wa kwako.
Kwa hiyo alafu akamalizia kwa kusema kwamba kama nyewe mnataka, kama Diamond anaona mimi nikisema mtoto wake ambaye ni Nasibu ni wa kwangu, basi kama hataki basi Nasibu ni mkubwa wangu.
Lakini umeona koma
Design kama jamaa, ila jamaa amejibu fresh. Mimi nimekubali na nadhani wana Together wote wameshapata nanili.
sana sana mjibu
Sasa tunataka tukusogezee issue nzima ambayo sasa hivi inaendelea mitandaoni baada ya Mwijaku kuomba msamaha kwa Tanasha Donna Oketch. By the way, tunajua kabisa kwamba jamaa amekazungumza mambo mengi, kajishusha, kaomba radhi kwa Watanzania, kaomba radhi kwa Wakenya, kaomba radhi kwa Nasibu ambaye ni babake Nasibu Junior ambaye ni Diamond.
Diamond. Ya Diamond mwenyewe
Vile vile kaomba msamaha kwa Tanasha Donna Oketch.
kweli
Kaomba pia wengine wote ambao walikosea kwa namna moja au nyingine, lakini anasema kwamba yeye alikuwa hamaanishi kwamba ni mtoto wake biologically, bali alikuwa anamaanisha kwamba ni mtoto wake kutokana na tamaduni zetu za Kitanzania.
ya
Kuna vitu vingi tu, yeye ametokea Kigoma, dini yake, utani, tamaduni, kwa ni vitu vingi by the way, na mimi nimeweza kumuelewa.
dini, ya.
Sasa baada ya pale watu wengi sasa tulikuwa macho yetu tumetupia kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha atasema nini?
Na Tanasha atasema nini baada? Unajua mimi nikahofia, nikahisi kwamba unajua kama Tanasha, kama jamaa alikuwa ameshapelekwa hadi mahakamani na aliitwa kwa Tanasha, majibu baada ya kutoka mahakamani, Tanasha alipata majibu moja kwa moja ya kwamba tumefikia hapa hii na hii na hii.
Alipata majibu moja kwa moja.
Kwa mwanasheria wake si ndio anasimamia kesi ile.
Kweli kweli.
Kwa maana yake mwanasheria alimrudisha feedback mapema kabla hata kuja hii press conference kutokea.
Kweli.
Ya kwa maana yake
Na inavyoonekana ni kwamba Mwijaku mpaka kuja kuzungumza hapa, kuna moja kati ya comment nimesoma kwamba inawezekana kule mahakamani jamaa aliambiwa kwamba sasa kutokana na hizo sababu zako sisi tumekusamehe, lakini kawaambie wana, kwa sababu umewakosea mashabiki wa Diamond, umewakosea mashabiki wa Tanasha, umewakosea wa Tanzania, umewakosea Kenya, nenda ukaombe radhi wote kwa pamoja.
kazipitishia sasa umma mashabiki Tanasha ya kabisa kweli, sure sure sure,
Nimesikia, nimeona hiyo comment na nikaona okay, inawezekana inakuja kuja hii, au sio?
ya ina make sense kabisa.
Ina make sense, au sio?
Ya,
Sasa macho yetu mengi yalikuwa kwa Tanasha Donna Oketch kwamba atafanya nini bwana. Na kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kakifanya ni kuposti wimbo ambao tumeweza kukusogezea, wimbo wa Alikiba kwa mara yake ya kwanza.
ya,
Tanasha Donna Oketch ameonekana kuweka bwana na kusikiliza bila aibu.
ya wimbo anasikiliza hapa, ana furaha sana, unaona
Bila aibu. Unajua mimi nilihisi labda ataogopa ogopa kwa sababu wasama ambao upo kati ya Alikiba pamoja na Diamond ni mkubwa sana.
Kiba hapana, unajua yeye sometimes unajua anafanya, unajua anaweza kuwa anafanya kitu kile labda kumuumiza Diamond, umeona, mbona mimi asikizi nyimbo zangu, unaona, kwa sababu tukichukua kama ngoma ya Karantini tuseme ni video ambayo TikTok imesambaa sana mtandaoni, umeona, kila mtu anacheza ile ngoma, kila mtu anacheza.
Kweli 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 kweli. Kweli.
Sasa yeye ameamua sasa afanye, ah bana, mimi naenda upande wa pili, umeona, akaamua naenda kusikiza Alikiba,
Naenda kumsikiliza Alikiba. Lakini ile hapa hivi jibu mimi, yani mimi naichukulia kama vile jibu kwa sababu baada tu ya Mwijaku kuzungumza Tanasha akaposti ile ngoma.
ya akaposti ngoma ile ya One Dream, ya.
Na akasema kwamba one team one dream. Au sio? Sasa ukianza pale kufikiria, watu wengi wamekuja wakasema kwamba inawezekana hilo ndio jibu kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch anaonekana amesamehe. Hana ugomvi Hana shida, anafurahi yeye pamoja na wale watu wake wa karibu wakina Jamal Gaddafi na wengine wengi kadha wa kadha.
Amesamehe kweli, hana ugomvi na Kweli. Yeah. Yuko fresh sasa hivi, ana furaha sana, umeona?
Yuko fresh bwana, na inavyoonekana ni kwamba unajua Tanasha bwana hana makuu.
Hana makuu. Unajua of course watu walikuwa wanasubiria kitu kama hicho kwamba Tanasha atasema nini? Umeona?
Na kama basi lile sio jibu, tutarajie sasa vitu vingine labda kuendelea hapo mbele, kwa sababu labda kesi itaendelea au Tanasha atachukua maamuzi gani au Diamond.
Yeah, okay. Ila mimi naamini unajua mpaka jinsi Juma Lokole najua Mwijaku ameshasamehewa.
Mwijaku.
Unaona?
Kwa nini?
Naamini ameshasamehewa kwa sababu mpaka kufika mahakamani, afu akarudi tena uraiani, anaita press conference, anaambia wananchi, afu anaomba msamaha.
Yeah.
Maanake ile, yaani mimi ninachoamini Tanasha ameshamsamehe kitambo, yaani toka kama ni juzi kama ni jana aliitwa mahakamani, ilikuwa ni juzi.
Maanake kama ni barua, maanake amfikishiwa jana. Amesema mwenyewe kwamba jana ndo nimeitwa mahakamani, nikaenda nikaelezwa kwamba kwa nini kesi yako kwanza ni kuonekana unazungumza kwamba yule mtoto wa Diamond ni wa kwako.
Unaona? Kwamba
Kwa hiyo ni jana.
umeona? Kwa maana yake mimi naamini jana ile yaliisha.
Yalisha.
Unajua ile hata ile post aliposti jana akiwa na familia yake na Diamond.
Okay, ndo akasema kwamba bwana, ukiwa mnyenyekevu maisha ni raha sana.
Umeona? Ukiwa mnyenyekevu maisha ni raha sana, umeona?
Kweli.
Kwa maana yake huenda yalisha jana, sasa akaambiwa maana yeye nenda kuzungumza na wananchi kwa sababu wananchi bado wanaamini kwamba wewe utaendelea kuongea mambo kama yale.
Wale ndo mashabiki. Na kweli laiti kama Mwijaku angezungumza tu na Tanasha akazungumza na Diamond, bado sisi mashabiki tungekuwa bado ndukuduku.
Mashabiki sasa. Watu tungekuwa tunafikiria mbona jamaa mbona anaendelea na mambo yale yale tena.
Vipi sasa eh? Hata kama asingeendelea, hata kama angekoma, watu wangetafasiri mambo mengi, labda akapelekwa mahakamani kafungwa, labda amepewa maonyo makali, labda kuna mafaini makubwa akatoa, lakini inavyoonekana ni kwamba mambo yameenda kiafrika zaidi.
Ya kweli sure. Faini labda akatoa. Kweli.
Na kweli bwana, Tanasha amesamehe na Diamond kasamehe kwa hiki ambacho Tanasha kakifanya.
Tanasha amesamehe,
Tunaweza tukasema kabisa kwamba Tanasha kasamehe. Tanasha bwana hana kitu ambacho yani hana tatizo na mtu, au sio?
muungwana. Hana tatizo na mtu. Kwa hiyo yani unajua hata mimi naamini hata ile comment ya kwamba ya mara ya kwanza ampeleke mahakamani akaendelee kusema mambo kama yale kwamba akazime naye kwamba akathibitisha kwamba yeye kweli yule mtoto wangu, umeona? Ndio lengo lake Tanasha. Lakini baada ya kufika mahakamani yule ameonekana kukataa, bana mimi sikumaanisha hivyo kama ni biological.
Ya Tanasha ndo hakikisha kwa kwamba akathibitishe
Ya unaona? Alichokuwa nakitaka sasa kwamba ni ngoja nimpeleke mahakamani aendelee kuthibitishia mahakama kwamba hivi kweli mtoto ni wa kwake. Lakini na ushahidi upi?
na ushahidi upi?
Kwa baada ya kufika mahakamani ya amekataa bana, sikumaanisha hivi.
Kweli akakataa, sio biological jamani,
Ndio maana kwa Tanasha mimi naamini kwa angeendelea na kesi endapo angeng'ang'ana kwamba bana yeye mtoto ni wa kwangu bana, kwa kesi ingeendelea sasa, umeona, ingekuwa mambo ya kupima DNA mambo kama hayo
yule mtoto ni wa kwangu. Kweli kweli kweli. Bwana, watu wengi wamemtukana sana bwana kwamba jamaa mashavu yamemshuka, sijui amekuwa mpole, kapoa nini.
sana sana. Ya, kuna comment moja nilisoma anadai kwamba wewe ulituambia mara ya kwanza mlikutana Mombasa ukaenda kumwomba chaja ya simu. Unaona, baadaye sasa ndo mtoto alipotokea. Sasa leo hii unatuambia tena si imekuwaje ni mtoto wa kibiology, sio mtoto wa kibiology, ni ya kidini. Wewe mbona hatukuelewi?
Kumbe alikutana Mombasa akaenda kuomba chaji ya simu.
Kwamba yani kwamba hivi wewe ulituambiaga mara ya kwanza hii kipindi sisi zinaanza kwamba walikutana Mombasa, kwa walikuwa hoteli moja, akawa ameenda kuomba chaja ya simu kwa Tanasha.
Mombasa. Kwa Tanasha.
Kwa hiyo ndo mtoto alitokea safari. Umeona?
Bwana Sipitila alilala na Tanasha.
Alana Tanasha. Kwa sasa alafu leo unatuambia kwamba eti sio mtoto wa kibiological kiaje sasa? Mbona tukuelewi? Wakaanza matusi yamekuwa mengi sana kwa Mwijaku of course.
Jamaa huyu bwana, lakini yote na yote Mwijaku bwana, nahisi wa Tanzania wameshamuelewa. Kwa wale waelewa, wa Kenya pia wameshamuelewa Tanasha.
Wamemuelewa sana. Lakini jamani kama vile comedian fan. Unajua pale kwa issue event ile bado ana mambo anaongea vitu vingine, mara kina Lava Lava anatania.
Ya. Ya jamaa kina Lava Lava, kina Nandy.
Ya kina Nandy, vitu vingi sana.
Amewafagaa sana bwana wale watu bwana na kuachana.
Umeona? Kwa unahisi kama vile anaweza kama amehama kwa Diamond ameingia kuna Lava Lava kina Nandy.
Wanasema siku zote Mwijaku anatafutaga mtu alafu baadaye mnyonge, alafu apite naye, yani amkazie huyo huyo.
Mnyonge apite naye kwanza. Sure.
Kwa kama sasa hivi design kama katoka kwa Tanasha, labda atahamia kwa Lava Lava na Nandy, kwa sababu amesema kwamba show Nandy liboa, Lava Lava hayupo duniani wala mbinguni, yani pote asikiki, ajulikane.
Yeah. Hajulikani yani.
Kwa kimziki kapoa.
Yeah.
Kwa unaona, kwa anasema Lava Lava naye anatakiwa ashikwe mkono kama ambavyo wakina Zuchu wameshikwa pale WCB.
Yeah.
Bwana, mambo yapo mengi sana. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.